Na mpendwa mtazamaji, tumekwishaona kwamba miti hii kwa maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam inatengeneza moto ambao sisi kwao tunawakisha. Maana ya kuwakisha ni kuweza kujitoa katika vile vitu ambavyo ni virus kwetu. Na virus, ukitamkiwa virus mahala popote, fahamu inafungamana moja kwa moja na shaitani. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala alivileta vitabu sampuli nne duniani. Kwanza alileta Taurati iliyofungamana na masala ya sheria, kisha akaleta Zaburi ambayo ilifungamana na mambo ya nyimbo, au kwa maana nyingine zile nyimbo zilikuwa ni chuo. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaleta kitabu cha tatu kinachoitwa Injili, ambacho hiki kilitaalaki au kilifungamana na masala ya habari njema. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akamshukishia Mtume sallallahu alayhi wasallam Qur'ani ambayo ndanimo na elimu iliyo na manufaa. Moja ya manufaa ya elimu ya Qur'ani ndiyo haya tunayoyaeleza. Kama unafuatilia kipindi hiki kupitia Asunnatu Online utakuwa umetupata zaidi. Na kwa kunufaisha zaidi, tumetaja miti sampuli tano na mmea mmoja, na tukasema mti wa kwanza ni mzaituni ambao ni mti umebarikiwa, mti wa pili ni mti wa mtende, mti wa tatu ni mti wa tini. Na huu mti wa tini hata katika Injili Allah ameueleza habari yake katika Torati, katika kitabu cha Mwanzo kile utapata ukisoma katika Mwanzo sura ya 3 mstari ule wa 6, kuna maneno yanayosomeka: mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe naye akala. Ni mti unapendeza macho na nao ni mti pia unaotamanika kwa maarifa. Huu ulikuwa ni mti wa tini. Na hapa kuna maana kwa nini Allah ametaja watini wa zaituni na kule akataja wa zaituna wa nakhala. Pana maana hapa, pana ilmu ya kuweza kulitambua hilo. Na kutokana na mti uliobarikiwa ni mti ambao unatanabahisha jambo. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo pia sura ya 8 mstari ule wa 11 utapata maneno haya kwamba njiwa akamjia jioni, na tazama alikuwa na jani bichi la mzeituni kinywani mwake ambalo amelitunda. Basi Nuhu akajua ya kwamba maji yamepunguka juu ya nchi. Huo ulikuwa ni mti uliobarikiwa. Njiwa alipokuja na lile jani mdomoni mwake, Nabii Nuhu alayhi salatu wassalamu, huu ulikuwa ni wakati wa safina, alipomwona tu njiwa ana jani la mzaituni lililo bichi, akatambua kwamba maji yamepungua juu ya nchi. Haya mafundisho yana maana, na hivi vitabu vya Mungu ni mwongozo kwetu. Kwa hivyo tumepata mti wa tatu huo wa tini, tumeueleza hivyo, na mti wa nne tukaupata ni mkomamanga, ukatajwa wa zaituna wa rumani. Mti wa tano tukaupata kwamba ni mzabibu, kisha tukapata na mmea. Tumeeleza kwa ufasaha zaidi kwamba ni sampuli ya mafuta aina 6 yanao uwezo kutokana na baraka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kuondoa mlipuko wa aina yoyote ile duniani. Na leo tunakabiliwa na mlipuko wa gonjwa hatari la korona. Sasa wataalamu duniani leo kuna mbinu wamezibuni kuweza Kuonyesha kwamba kupambana na hili tatizo. Mfano, wametutengenezea na kutushauri tuvae chombo hiki, barakoa au maski. Hii maski ukiivaa, wataalamu wa afya duniani hawajatuthibitishia kwamba ina uwezo wa kutunusuru 100%, kwa sababu mwanadamu anapopumua huwa anapumua uchafu, na anapovuta hewa huwa anavuta hewa safi. Hii hewa safi wakaiita oxygen. Sasa hawajatuthibitishia kwamba kitambaa hiki kina uwezo wa kutoa ile hewa chafu na kuweza kutupitishia ile hewa safi. Hawajatuthibitishia. Badala yake, kwa mtazamo wa haraka utapata kwamba mwanadamu anapovaa chombo hiki huwa anapumua ile hewa chafu na inakuwapo hapa. Upo uwezekano wa kuweza kuirejesha tena katika mwili wake. Sasa wafanye uchunguzi kwamba imekuwaje, itaweza kusaidia vipi kuweza kunusuru katika majanga haya ya maambukizo. Jambo la pili, tukaletewa kitu ambacho ni cha kunawa mikono kinachoitwa sanitizer, na wametuthibitishia kwamba ndani ya sanitizer kuna alcohol. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ameweka wazi kabisa, duniani pombe haiwezi kuwa pombe mpaka kitu hiki nacho kiwamo ili kuitengeneza pombe. Na pombe Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ameieleza kuwa ina manufaa, pombe ina manufaa, na pia akasema pombe ina madhara, na akabainisha akasema madhara yake ni makubwa kuliko manufaa yake. Sasa wataalamu pia watusaidie sisi watumiaji kuwa tunaponawa hii sanitizer kwamba zile chemicals zilizoko mle ndani haziwezi kuingia katika miili yetu. Mwangalie mwanadamu alivyo, hivi nilivyo mimi ndivyo ulivyo wewe. Huku kuna sampuli ambayo si sawa na sampuli ya nyuma. Hii sampuli ya nyuma ni ngozi ambayo imeenea mwili wangu mzima, na hii ngozi ina vinyoleo. Hivi vinyeleo vina matundu ambayo yanaonekana kwa vyombo vya kitaalamu, na yupo kiumbe ambaye ana uwezo wa kuona haya matundu yaliyoko katika ngozi yangu. Kiumbe huyu Allah amemtaja katika Qur'ani, akasema, akapiga mfano akasema, daraba Allahu mathalan ma ba'udatan wa ma fawqaha, ma ba'udatan wa ma fawqaha. Amempigia mfano mbu. Mbu anapomng'ata au anapomuuma mwanadamu huwa hana sindano ya kutoboa mwili huu, bali Allah amempa jicho la kuweza kuona hata kama kutakuwa na kiza totoro. Ataona lile tundu, ataingiza sindano yake ambayo huwa haitoboi na kuvuta damu. Na ndio maana hata ukimkurupusha, ukimtoa mbu, ile damu inakuwa haiwezi kuendelea, lile tundu hujifunga. Anajua jinsi ya kuweza kulipekecha. Na tundu hizi hizi, ukiwa mfano una hali ya har, hali ya joto ya mwili, ukachukua maji kwenda kuoga, yale maji hupita katika tundu hizi na kwenda kupoza lile joto. Sasa ni dhahiri kwamba na hii sanitizer au alcohol huingia katika mwili wa mwanadamu. Sasa ikiingia katika mwili wa mwanadamu, ni wataalamu watuthibitishie inaenda kufanya kazi gani, kwa sababu Qur'ani inatueleza kwamba ndanimo muna manufaa na madhara, na madhara ni makubwa kuliko manufaa. Sasa inanitia wasiwasi kwamba ile hewa unayovuta ambayo ndiyo uliyopumua, maanake kitambaa kama hiki watu wengi wanatumia, na wengine wameshauri vitumike vitambaa vya cotton, bado hawajatuthibitishia kwamba hata hicho kitambaa cha cotton kinao uwezo wa kuitoa Ile hewa chafu anayotoa mwanadamu ikatoka upande wa pili, na hawajatueleza kwamba kitambaa hicho kina uwezo pia wa kurejesha ile hewa safi inayozalika kutoka katika miti. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka kadirio kati ya wanadamu na miti, na ndiyo maana katika aya tuliyotangulia kuitaja katika sura ya 80, Subhanahu wa Ta'ala akasema wa hadaika ghulba, kisha akataja wafakihata wa abba, mwisho akasema mataa lakum wa lian'amikum, kwamba kwa maana ya miti inayopatikana katika misitu na matunda ya msituni na ya mijini pamoja na malisho ya msituni na ya mjini, ni tumefanyiwa kwa faida yetu sisi binadamu na wanyama wetu. Na nafikiri njia ya tatu hii imefeli, ya kukeep distance. Hii njia ya kuachiana nafasi imefeli. Bado hatujaweza kuacha nafasi kati ya baba na familia, wala mama na familia, au familia na baba. Inaweza kuwa mtu ametoka akapatwa na hayo maambukizi, akaja kwa familia yake, akatumia hiyo sanitizer, akawa na kitambaa, lakini hivi vikawa vimebeba hayo mambo. Badala yake ni kwamba tutakuwa hatujaweza kupatia njia, bali njia ambayo dunia kwa kuishauri itumie ni huu mwelekezo alioueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na njia ya nne ya kutumia maji na sabuni ni bora zaidi, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu chake cha Qur'ani ameeleza wazi kwamba kutokana na maji kila kitu kimeumbwa kikapewa uhai. Mpendwa unanitazama, kwa hali hiyo basi inatakiwa tuwe makini. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ahadi ya Allah ameeleza wazi kwamba amemshukishia kitabu hiki cha Qur'ani kwa kusema wa anzalna ilaika dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Amemteremshia ukumbusho. Lengo la kumteremshia ukumbusho kwa maana ya Qur'ani ni ili atubainishie kilichoteremshwa ndanimo, na tukishabainishiwa tupate kufikiri kwamba tunatumia sanitizer, tunatumia hizi barakoa. Wataalamu wa afya ni kazi kwao sasa leo duniani waweze kututhibitishia kwamba ile hewa chafu tuitoayo inao uwezo wa kuweza kupenya na kutoka na kuweza kupokea ile oksijeni kwa ajili ya kuimarisha afya zetu. Na kwa kusummarize kidogo, tumetaja miti sampuli tano na mmea mmoja. Tukasema kwamba mti wa mzaituni uliotajwa katika sura ya 24 aya ya 35 kwamba ni mti tayari umekwisha barikiwa na muumba mbingu na nchi. Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ardh, Allah ambaye aliyeumba mbingu na ardhi alikwisha ubariki mti huu wa mzaituni ambao ametaja wazi, hakuficha, akasema ni karibu mafuta yake kung'ara. Sasa ni karibu, ili upate ule ukamilifu, kuondoa ukaribu, akataja mzaituni na mtende, kisha akataja tini na mzaituni, kisha akataja zaituni na mkomamanga, kisha akahitimisha kwa kusema kwamba mvua inatuoteshea mimea, kisha mvua inatuoteshea mizaituni na mitende na mizabibu. Kisha akasema wa min kulli thamarati, na jumla ya matunda na kila aina ya matunda. Wa min kulli thamarati yumbitu lakum bihi zar'a wa zaituna wa nakhila wal a'naba wa min kulli thamarati. Akasema inna fi dhalika la ayatan liqaumin yatafakkarun, kwamba katika hayo Mimea, mizaituni, mitende, mizabibu. Inna fi dhalika, katika hiyo kutajwa miti hivyo kwa sampuli hiyo, la ayatan, muna dalili, liqaumi yatafakkarun. Kwa hivyo ni wajibu wa wanadamu duniani tukae tukitafakari. Na moja ya sababu zinazoletea hali hii, nimesema hapo awali kwamba mambo yote au tamko lolote utakapolisikia likitamkwa neno virus, huwa limetaalaki, limeambatana moja kwa moja na sheitani, kwa sababu yeye kule kwa baba yetu Adamu alayhi salatu wassalamu ndiye aliyeanzisha milipuko pale alipofanya kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fawaswasa lahuma shaitan. Nabii Adam na mama yetu Hawa au Eva, huyu shaitani aliwapa wasiwasi. Wasiwasi ni hali ya taharuki ambayo leo dunia tunayo. Sasa utapata tumesema hapa katika kitabu cha Mwanzo kwamba mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe naye akala. Huu ulikuwa ni mti wa tini. Tukasoma tena katika kitabu hicho cha Mwanzo kwa wale wanaotumia Biblia, sura ya 8 aya au mstari ule wa 11 kwamba njiwa akamjia jioni, na tazama alikuwa na jani bichi la mzeituni kinywani mwake ambalo amelitunda. Basi Nuhu akajua ya kwamba maji yamepunguka juu ya ardhi. Hii ni kitabu ambacho kilikuja katika vile vitabu maandiko katika vile vitabu vilivyokuja kabla ya Qur'ani. Na Qur'ani ilipokuja sasa ikaja kuyasadikisha. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameieleza hii Qur'ani, anasema makana haditha yuftara. Qur'ani si maneno ya uzushi, ni tasdiqan wa tafsil, ni catalog Qur'ani. Sasa ukatalogi wa Qur'ani ndio huu tunaueleza hapa, ili tuondokane na majanga kama haya, ni turejee kwanza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujitambue kwamba kuna lengo maalumu ya kuumbwa kwetu, kama alivyosema wama khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Hawakuumbwa majini na hawakuumbwa binadamu ila kwa kumwabudu. Kumwabudu ni kupi? Aya hii inatafsirika katika surati al-Fatiha, yale maneno ya Allah yasemayo tufikie hatua tuwe ni wenye kuishi kwa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mambo mawili, kwamba wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekutaka msaada. Lakini kwa haya maisha ya sampuli tuliyobadili leo duniani, tumekuwa na'budu iyyaka wa iyyaka nasta'in. Haya mambo si hayakubaliki, bali yanayokubalika ni iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kwa hivyo, mpendo unanitazama, kama utakuwa na swali unaweza ukauliza moja kwa moja kwa haya tuliyosema. Inshallah tunasubiri simu yako kama uko na wewe online tuweze kuzungumza. Tukisubiria simu yako au swali lako, zipo njia za hovyo hovyo nyingi tu ambazo watu wameweza kuzipitia. Moja ya njia ambazo watu leo duniani Jamii nyingi zimekuwa zikitumia njia za hovyo ni kukaribisha hizi virus katika jamii yetu. Mwanadamu na jini, ushirika wetu ni kufanya ibada tu, yale yanayomridhia Mwenyezi Mungu. Lakini kuna njia ambayo yeye aliibuni akaifundisha kwa baadhi ya wanadamu wakati wa Nabii Suleiman. Ukisoma habari hizi katika sura ya pili aya 102 utapata kwamba wapo baadhi sasa wameacha mafundisho kama haya, wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman. Wakati wa utawala wa Nabii Suleimani walianza kufundisha. Moja ya mafundisho utapata mwanadamu anajinasibu na kujisifu kwamba yeye ana marohani. Hili jambo ni pana katika kulizungumza, lakini katika kulielezea kwa kifupi, hakuna mahusiano ya mwanadamu kumruhusu rohani kupanda katika mwili wake. Amejiita rohani, si jina lake asili. Huyu ni Iblis au ni katika abnau Iblis, ni katika abnai Iblis. Kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Shuara aya nambari 221 ameliweka wazi hili jambo. Surati Shuara aya 221, Subhanahu wa Ta'ala ameliweka wazi wazi kabisa. Hii ni sura ya 26. Hii ni sura ya 26, surati Shuara aya ya 221. Allah anasema hal unabbiukum ala man tatanazzalu shayatin, je, nikupeni habari ya jambo zito kwa wale wanaoshukiwa na mashaitani? Maana ya maneno haya ni kwamba ukishukiwa na shaitani utapandisha. Sasa Allah anatuambia atupe habari nzito. Habari ipi hivyo? Anasema tatanazalu ala kulli afakin athim, hushukiwa na wakapandisha kwa wale ambao ni waovu na wana madhambi mengi. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye ameweka maisha yake ni kupandisha au akawa yeye ni kiti, huyu mtu ni mwovu na ana madhambi mengi. Kisha akasema yulkuna sama wa aktharuhum kadhibun, wengi wao ni waongo. Ukimwamini, na ndipo Mtume akasema mwenye kumwendea kuhani na akasadikisha yale ambayo atakayomwambia amekwisha kufuru yote aliyoshukishiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jamii zile ambazo zina kawaida ya kuwa viti, wajue wazi kwamba wao ni chanzo cha kuyakaribisha matatizo katika jamii, kwa sababu rohani si kiumbe mzuri kwa jina hilo, lakini anapobaki kuwa jini anakuwa ni kiumbe mzuri jini, kwa maana anafanya ibada na shughuli zake huko. Akijivua ule ujini akajipa jina ambalo si lake la ruhani. Ruhu ni roho, wale wanajua lugha ya Kiarabu, ruhu ni roho. Ukiongeza alifu na nuni inakuwa ni muthanna, kwa maana mbili. Kwa nini amejiita ruhani? Sababu ni kwamba nafsi yake inapotamani jambo lolote lile katika ulimwengu huu, huiamrisha nafsi ya mwanadamu ikatekelezwa lile alilolihitaji yeye. Kwa hivyo hapa zinakuwa zimetumika roho mbili, yeye ana roho na mwanadamu. Kwa hivyo ataanza kuamrisha mambo. Akianza kuamrisha mambo, wewe utatoka kabisa katika toa ya Mola wako, utaingia katika maamrisho yake, na huenda ukaona anakuamrisha mambo ya kheri. Sasa wewe utakapokuwa unafanya ile kheri kwa kuamrishwa na rohani wako, jua wamwabudu, bali unatakiwa utekeleze maamrisho ya Mola wako kwa Mola wako kukuamuru wewe.
Ama kiumbe mwenzio akunasihi, sio akuamrishe. Tena upate wengine wakaingia katika mtihani, mathalan akaambiwa, wewe bwana usikose sala ya asubuhi. Akiambiwa kauli hii, basi atakuwa anarauka au anaamka mapema kwa ajili ya kutekeleza jamaa ya sala ya asubuhi. Ukiinuka kitandani kwako kwenda kusali kwa sababu ruhani amekuamrisha kwamba usikose jamaa ya salatu subuhi, jua wewe unamkufuru Mola wako, huo ni ushirikina. Na hata kama atakuamuru, atakutoa uingie katika ubadhirifu. Mathalani, maruhani wengi huwa wanaitisha vitu, vile vitu vinavyoitishwa vinahitaji pesa. Zile pesa haleti ndururu, kwa msemo wa Kimombasa, haleti hata shilingi. Ikiwa haleti hata shilingi, ni wewe ile riziki ya Allah utajidhiki ili umtimizie yeye. Na ukiingia katika njia hiyo, ndugu yangu, jua unapotea, unapotea njia na unamkaribisha katika familia. Na wengine hufika mpaka kuwalaghai baadhi ya jamii, akapanda kwa mtoto mdogo akawa na sauti ya kiutu uzima. Fahamu ya kwamba hawa viumbe, Iblis kabla ya kuumbwa Adamu yupo, na mpaka wanapita mitume wote mpaka Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam yupo, na mpaka leo yupo. Ahadi yake yeye na Mungu ni kuwekwa mpaka siku ya mwisho. Sasa huyu anaweza akamtuma au akajituma kuingia kwa familia, akaisoma ile familia toka mtu na mpaka toka mtu anatunga mimba mpaka anazaliwa mpaka anazeeka. Na ndio maana katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale wanandoa wanapoliendea lile tendo, kuna dua maalum inatakiwa wasome, waseme Allahumma ijnabu bainana bishaitani wajnib bishaitani ma razaqtana, ewe Mola wetu sisi tuepushie na shaitani, na kile utakachopanga kuturuzuku nacho ukiepushe na shaitani. Kwa maana ya kwamba huwa anakurubia na yeye pale anafanya vitu vyake. Ikiwa hamkumfukuza kwa dua hii, atakuchafulieni kizazi chenu. Haya ndio mafundisho ya Mtume. Kwa hivyo tukiishi kwa mujibu chini ya mwavuli wa Qur'an na fafanuzi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, dunia yote itakuwa salama, yote itakuwa salama. Kwa hivyo basi, anaweza hata kaja kwa njia ya kutaka labda kutoa matibabu. Hawa ni wajuzi, kumbuka walikuwepo kabla ya Adam, wanajua na yote waliokuwa wakiyafanya mitume na manabii, na yote yaliyokuwa yakishukishwa kwa manabii waliyashuhudia kwa macho yao, kwa sababu Ibilisi alishuhudia kuumbwa kwa Nabii Adam, alishuhudia. Na utapata hata wengine wanamkufuru Mungu kwa kuandika matwalasimu. Ukiandika twalasimu halafu ukaandika jina la malaika wanne, Jibril, Mikail, Israfil, ukaandika Azrail, huyu Azrail unayemwandika ndiye Ibilisi. Sasa atakuja kusaidia au atakuja kupotoa? Walaallahum yatafakkarun. Kwa hivyo ndugu zangu mnaonisikiliza, majanga kama alivyosema Mwenyezi Mungu, tunapopatwa na misiba huwa ni machumo ya mikono yetu. Na hii korona inaweza kuwa ni adhabu kwetu, lakini ili Allah atubadilishie ni ahadi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, ili Mungu abadilishe yaliyomo kwetu sisi majanga ni mpaka sisi wenyewe tubadilike. Kwanza tubadilike, na kubadilika ni kufuata njia ambazo anaziridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye aliyetuumba na kutuleta hapa duniani. Lakini hizi njia zingine za kubunibuni sidhani kama zitatusaidia. Kwa hivyo, mpendo unanitazama, nafikiri namba zangu za simu ziko hapo kwa maswali zaidi unaweza ukaniuliza. Somo letu lilikuwa linahusu jinsi ya kuweza kukabiliana na magonjwa ya mlipuko, magonjwa yanayofahamika na yale yasiyofahamika kwa kutumia njia na maelekezo yaliyokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu. Tumezisoma ayati al-Qur'ania na tukazifafanua kadri ya Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuweza kutuwezesha. Tumesema kwamba, narudia tena, ikiwa unataka kujikinga na magonjwa yoyote ya mlipuko duniani, tafuta mafuta ya zaituni, tafuta mafuta ya tende, tafuta mafuta ya tini, na utafute mafuta ya komamanga, na utafute mafuta ya zabibu, uchanganye na mafuta ya kitunguu saumu. Kwa vipimo ambavyo nimesema ni darasa refu, tutaweza kulieleza insha Allah kwa taufiki ya Allah. Na mimi mwenyewe ninazo shuhuda. Kwa mfano, siwezi kutaja majina moja kwa moja, nitatoa shuhuda tatu kwamba siku moja nilikuwa katika safari. Katika ile safari driver akapatwa na mlipuko. Alivyopatwa na mlipuko tukaweza kusaidika. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, mwaka 1995 tulikuwa na mtu mmoja ambaye hakuwa anajua kwamba mimi nina ujuzi huo, akapatwa na mlipuko. Mlipuko ambao kwa mtu yoyote lazima, hata kama alikuwa ni mzima, anapata maradhi papo hapo. Huyu mtu yeye alikuwa akirudisha fomu zake kwa ajili ya kuingia katika kinyang'anyiro cha kuwa mgombea ili aje kuwa mbunge au MP. Tukiwa ndani ya gari, nami nikiwamo, hakuwa anajua na wala sikujitambulisha. Tukiwa ndani ya gari, ghafla ile gari ilikata mawasiliano tukiwa barabarani, dashboard ikazimika. Kwa sababu bahati nzuri, alhamdulillah, Allah amenijalia kufahamu dereva, dashboard ile ilifutika, switch on haionekani na gari likasimama. Kila driver akijitahidi kupiga hakupata kuonekana, haikuonyesha ishara kwamba endelea na safari yetu. Hatimaye tukatumia mafuta haya haya. Bahati nzuri mimi hutembea nayo. Mafuta yaliyokwisha changanywa ni haya, na matirio yake hayapatikani mbali, kila sehemu yapo. Mafuta ya zaituni ukiyatafuta yapo, mafuta ya tende yapo, mafuta ya komamanga yapo, mafuta ya tini yapo, mafuta ya zabibu yapo, na mafuta ya kitunguu swaumu yapo. Shida kwako itakuwa ni katika vipimo, lakini hivyo ndivyo vitu ambavyo vinatengeneza mafuta haya. Na ikiwa hata kama umeweza kujisikia hali ambayo si ya kawaida, papo hapo ukiyatumia yatoa jawabu papo hapo. Kwa mfano, ugonjwa huu wa korona, dalili zake ni muwasho wa koo, mafua. Si mafua yote kwamba ni korona, hapana, maradhi ya mafua yapo. Lakini ukichukua hii dawa hii, naita dawa ambayo tayari imeshachanganywa, ukajiwekea puani, na ukainua kichwa chako kwa dakika moja, huwa yana uwezo wa kuingia mpaka kooni na kufungua kila kitu. Kwa hivyo